Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Jamal Islam TV, karibuni tena katika vipindi vyetu vya kuelimishana kunako dini yetu hii ya Uislamu. Moja kwa moja ukitazama ndani ya studio yetu leo, tuko hapa tukiwa watatu, lakini mmoja wetu ni mgeni katika studio yetu, tukiwa pamoja na Sheikh wetu ambaye ni Sheikh Jamal Swaleh. Lakini hili leo tuwe hapa, lengo na madhumuni ni kwamba tuna mgeni wetu ambao ukitazama katika mitandao ya kijamii kule, hasa katika chaneli yetu, kuna baadhi ya maswali huwa tunayapata, tunayapokea kutoka kwa watu ambao wanatutazama, lakini tukawa tunasoma maswali yale, tukaona ni kwamba ni vyema, itakuwa ni bora zaidi kwa yule ambaye tuliweza kumteua kulichukua swali lake na kulileta studio ili watu waweze kupata faida. Tukawa tumechukua swali moja na kuweza kumleta mwanadada kama mnavyomuona hapa. Kwa hiyo ameweza kuja kwa ajili ya nini? Kuuliza swali mbele ya shekhe wetu na aweze kutoa labda majibu kunako swali lake na tuweze kunufaika sote ambao tunafuatilia channel ya Jamal Islam TV. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kuzungumza, namkaribisha dada yetu ili aweze kujitambulisha, tumtambue kwamba ni nani na aweze kuuliza swali lake. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Aisha Omar. Mimi ni mtazamaji wenu wa Jamal Islamic TV. Nilikuwa na swali langu la kuwaulizeni Shehe, sisi vijana wa leo unaweza ukajiweka mbali na maneno.
Ndio.
Mtu anaweza akakuzushia maneno bila hata sababu, maneno ya uongo. Nilikuwa nauliza, je, nini dawa ya hilo?
Ndio. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watazamaji wamekusikia kwa lugha nzuri yenye ufasaha,
Ndio.
lakini mimi niongeze kitu, na wakati fulani maneno hayo yana mpaka kuyaleta hapa yanauma na yana kero kwa kiasi fulani.
Ni kweli. Ndio.
Anakuzulia jambo ambalo linachoma na hivyo fulani. Mimi niseme dawa hilo jambo mukilipokea visivyo, panalipuka matatizo zaidi, na labda unakwama katika mambo yako kabla hujafika.
Kweli.
Wale kwao inakuwa nini kicheko, kwa sababu wamefaulu kukukwamisha.
Cheko.
Wamebuni jambo, wakazua jambo, wakaliweka sokoni hilo, na we likakukosesha amani, likakunani. Unaona, unakwama katika mambo.
Ndio.
Wao wanashangilia wamefaulu. Dawa binti yangu ni ndani ya Qur'ani. Qur'ani. Na wenzio na wengine, funua msahafu, sura inaitwa Suratu Yusuf. Suratu Yusuf, aya zake za 70 kule kwenda mbele.
Ndio.
Yusufu kwanza, ukitazama sura hiyo, amepita ndani ya matatizo huyu mzee sallallahu alaihi wasallam, mwenye utoto kule, inaeleweka kisa chake, ndugu zake walivyomwendea mbinu, tumbo la mama mwingine, unaona chuki, wivu, husda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yusufu anapendwa sana na baba kuliko sisi, na sisi ndio wakubwa, sisi ndio hivi, tumuue. Wakawa wenye imani, jamani, ndugu yetu msimuue, lakini tumtenganishe tu na baba, wawe mbali na baba na hivyo sawa.
Ndio.
Huku kumtenganisha wakapeleka mbali zaidi, kutupa ndani ya kisima kile. Pale wanapita wasafiri, tukitupa ndani ya kisima wale wasafiri watampitua, watakwenda naye, atakuwa amekwenda huko. Halafu baba atavomkosa, sisi tutakuwa karibu na baba, si hana badala.
Ndio.
Unaona, wakafanya hicho kitu, lakini Allah hajataka Yusufu ndio mwisho wa maisha. Akamlinda mle Yusufu, wale wakamuopoa na ndoo yao ile, wanateka maji, wanaona mtoto anakuja ndani ya ndoo, kitoto kizuri masikini. Yusufu alikuwa ameumbwa na Allah, mzuri sana, mzuri sana shekhe.
Ndio.
Hebu wewe fikiria wakina mama huko anakata matango tango yao na visu na nini, Yusufu tu kupita mbele yao mtu anajikata mkono na hajui kama damu iko inatoka, iko anajikata. Wewe unaona uzuri wa kiasi gani?
Ambao sio wa kawaida, alafu kwa mwanamume.
Mwanamume ile wanaita mahospitali anestesi, make uzuri wake wenyewe waweza kudungwa sindano au kuchanwa operation na usihisi maumivu.
Ndiyo. Mm.
Uzuri wa kiasi gani shekhe?
Wallahi, kubwa sana.
Jamaa alikuwa mzuri sana, anapita watu wanajikata
Mm.
mikono. Kwa hiyo wale, oh ya bushra ya hadha alghulam, kitoto kilioje hiki, wakapeleka sawa.
Mm.
Kule Yusufu kauzikana, maisha yameanza mengine na hivyo. Huku kwenye mji wao njaa imeandama, kule kwa Yusufu ndio kwenye ghala za chakula wanagawa chakula, inabidi watu wafunge msafara waende utafuta nini? Chakula.
Chakula.
Unaona, ndugu wale wametoka miaka Shekhe Yusufu kisha kuwa mtu mzima mkubwa. Yusufu amekuwa na madaraka mengine, kisa chake ni kirefu kipana sana.
Ndiyo.
Sawa sawa. Wale wanafika, Yusufu akawajua. Unaona, Yusufu akawajua, wao hawamjui.
Mm.
Sawa, na hii inaeleweka, wale walikuwa tayari ni watu wakubwa, hawana tena mabadiliko katika maumbile, lakini Yusufu bado ni katoto kadogo, amekuwa akawa na madevu hayo na nini, wakamjua wao hawamjui.
Kadogo.
Yusufu akajua wale ndugu zangu hawa maskini, na yale waliomfanyia kule nyuma, Yusufu anakumbuka.
Mm. Anakumbuka.
Elimu ya malezi ikatuambia tahadhari, kuna miaka ya mtoto akifikia miaka hiyo, tahadhari kumtendea baya, ubongo unanasa sana na haufuti.
Mm.
Tahadhari sana shekhe, mtu mkubwa aweza kumfanyia jambo likafutika kwa muda mfupi, lakini Yusufu akumbuka.
Mm.
Aliwadadisi dadisi pale, mazungumzo kawaida, mpaka akawapeleka kwao, wamemwelewesha kuwa kuna ndugu mwingine wa kwao yuko nyumbani. Yule ndugu yuko nyumbani ndio mdogo wa Yusufu, sasa kwa baba na mama.
Sawa sawa.
Yusufu anakumbuka wa tumbo lake Benyamin,
Mm.
akamwambia basi mtavojaliwa kurudi safari nyingine, njoni na huyo ndugu yenu. Na kama hamkumleta hakuna chakula, njoni na huyo ndugu yenu. Wale wakaenda wakamnadi baba yao na hivyo, nayo pamoja haikuwa kazi nyepesi, kawapa ndugu yao wakaja naye.
Wakaja.
Yusufu anamwona ndugu yake, alimnong'oneza ndugu yake, mimi ndugu yako Yusufu, usiwe na hofu, lakini chunga hilo.
Mm.
Yule bwana mdogo kachunga. Wale hawajui kinachoendelea.
Mm.
Tayari furushi zao zimewekwa vyakula na hivyo na nini, sasa tayari kwenye vipando vyao kuondoka kurudi kijijini. Yusufu alifanya jambo, kikashikwa kitu kama kijagi cha ndani ya ikulu pale, kikawekwa ndani ya zile mbegu mbegu kama maharagwe, majegere vile, kikawekwa chini bila wao kujua, wakaondoka.
Mm.
Lakini akakiweka mwenye mfuko ambao utabebwa na mdogo wake.
Na mdogo wake yule.
Wale wanaondoka, wanakwenda.
Mm.
Yusufu akawaambia manani zake, sambaeni, fateni ile misafara, mnadi kuna kitu kimeibiwa ikulu, warudi mbio. Wale wakatembea, ayatuha lairu innakum lasariqun, enyi wasafiri mmeiba nyie, mmeiba.
Mm. Mm.
Tumeiba nini? Madha tafqidun, mnakosa nini?
Ndiyo.
Kimeibiwa. Nafqidu suaa almalik, tunakosa jagi la mfalme limeibiwa.
Mm.
Waliman jaa bihi himlu ba'ir, na yule atayeleta hilo jagi ana bakhshishi ya furushi lingine la chakula sawa na kilo za kubebwa na mnyama.
Mm.
Yusufu anaita anasema, wa ana bihi zaim, na mimi naweka dhamana kwa hilo, atapata hiyo bakhshishi. Wale wanarudi.
Sawa sawa.
Yusufu akaanza kusachi wa manani wale wa Yusufu wanasachi mizigo ya wale, akatumia mbinu kubwa sana, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhi.
Mm.
Yusufu akaanza mizigo yao wale kabla ya ule wa ndugu yake, anajua kama kiko kule, unaona.
Kiko pale. Ndiyo.
Kaza hivyo kafika kule, thumma stakhrajaha, akakitoa kile kidude mfurushi la mdogo wake. Wale wakanani sana, mzee huyu usimnani huyo, usimshike huyo, Tuchukue hata sisi. Wanakumbuka baba yao kule, tutamwambia nini mzee?
Utamwambia nini?
Mkubwa wake na huyu tulimpoteza, halafu na mdogo wake aje kunani mzee, tutajitetea vipi?
Ilikuwa hali kama ndiyo.
Walilia namna yote. Yusufu akasema hapana, hapana, fimbo kwa mwenye kosa, si ambaye hajakosea, tumetoa kwa huyu.
Mm.
Unaona mambo yalivyoshindana.
Sawa sawa.
Sasa binti yangu, chukua dawa.
Naam.
Wale walitamka neno ndani ya Qur'ani zito sana.
Mm.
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 Ukisoma Qur'ani hapo unasimama unatikisa kichwa. Mambo yalivyoshindikana, wakamwambia Yusufu, hawajui kama ndiye Yusufu.
Mm.
In yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl. Subhanallah, subhanallah.
Mm.
Si ajabu huyu dogo kama kaiba kaja kudokoa vya watu huku ugenini, hata mkubwa wake tumbo lake alikuwaga mwizi kama yeye. Wewe unasemaje?
Mhusika anasikia yuko hapo.
Tena mfalme shekhe, Alafu wamevotupa kule, huyu anatema mate, huyu anapiga kama mbili, huyu ana nani hivi mwenye shimo kule.
Mm.
Yusufu anakumbuka dhulma, halafu na bado wanatupa neno la uongo hilo.
Mm.
Kama huyu kaiba, sio ajabu kwetu, hao tumewazoea, hata mkubwa wake alikuwa jambazi kama yeye.
Ilikuwa ni hali kadhalika.
La haula wala quwwata illa billah.
Halafu mhusika yuko hapo, mfalme ana uwezo wa kufanya chochote.
Mhusika yuko la ilaha illallah. Jamani, Qur'ani na mazingatio mengi tena makubwa.
Mm.
Ndio Yusufu huyo.
Mm.
Sawa binti, huyo ni Yusufu anaambiwa kama kaiba si geni hilo, hata mkubwa wake alikuwaga mwizi huko nyuma.
Naam.
Ndiyo.
Sasa sikiliza dawa, Yusufu alilipokea vipi? Anasema Allah, fa asarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum.
Mm.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yusufu akalimezea lile neno zito sana, lakini fa asarraha Yusuf, Yusufu akalimeza lile, akaziwia hisia zake, akilinaudhi, lakini wala yubdiha lahum, wala hajawatangazia kuwaonyesha kuwa limemchoma.
Mm. Mm.
Sababu likimchoma watanani, si tumesema mkubwa wake, na mbona huyu mfalme kaumia sana na amekuwa au ndio yeye.
Ndiyo.
Unaona, Yusufu akaficha, fa asarraha, akalificha lile neno.
Mm.
Yusufu akajizuia hisia zisidhihirike, kwa limemchoma lile.
Mm.
Wala yubdiha lahu, lam yubdiha lahu, wala hajawatangazia kuonyesha hisia zake.
Sawa sawa.
Unaona, mwisho Yusufu akashinda, akafika.
Mm.
Mdogo wake alimchukua mazingira mazuri, na wale nyuma wa Kanani. Yusufu hekima kubwa sana.
Kweli.
Dawa kwa vijana, umetupiwa jambo na labda uongo hilo, lisikusumbue.
Mm.
Na vijana wengine niwafahamishe, lisikusumbue, lisikupandishe stress na hivyo na mapambano, malumbano makubwa, mnaonekana wenda wazimu wawili.
Mm. Mm.
Man asa Allaha fika ata illaha fihi, mwenye kumwasi Allah kupitia wewe, basi we mtii Allah kupitia uasi wake. Unaona hekima hiyo? Anayemwasi Allah kupitia wewe, yeye anamwasi kukuzulia jambo, ata illaha fi, we mtii Allah kupitia aya ya kwake, we yapatie thawabu.
Sawa sawa. Mm.
Mm.
Kumbe kuyapatia thawabu pesa. Usiamshe shari na malumbano.
Mm.
Mtaonekana wajinga wawili. Endeleza gurudumu lako, tembea.
Mm.
Siku moja yeye ndio atasumbuka, atakuja kupiga goti na kuambia samahani, kwa kweli tusameheane. Unaona?
Kweli.
Usifungue mlango wa wewe kwenda tena kupiga goti kutaka samahani wakati wewe ndio ulianza kukosewa.
Mm.
Lakini weka, endelea, mshukuru Allah. Kuna siku yule atajirudi na atakuja kukutaka samahani. Na kama kuna la kheri, endelea kumtendea kheri. Hawa walisema baya mbele ya Yusufu, lakini hajazuia. Hawa jamaa hivi bado wananizulia na mambo mabaya na ubaya wamenifanyia, ziwia na mizigo yao, hakuna chakula.
Mm. Kina
Unaona,
Mm.
Mm.
angeweza kuyafanya Yusufu, lakini hajafanya, akawaacha na furushi zao za vyakula, wakenda nyumbani sawa sawa, na wema wake kwao ukaendelea, lakini mwisho akafanya nini?
Ni kweli. Mm.
Akafika.
Kumbe vijana tuziwie tu, ziwieni tu hisia zenu.
Sawa sawa.
Mm.
Unaona,
Mm.
ziwieni hisia zenu. Kabuni mtu jambo dhidi yako, dhidi yake, dhidi yenu, liwekeni tu hivyo hewani, endeleeni na harakati zenu,
Mm. Mm.
Mm.
mwenyewe ndio atasumbuka. Dawa ni ndio,
Ni kweli mzee wangu, maana hili tatizo ambalo limeukumba ulimwengu hasa kwa sana.
ndio,
Ni kwamba alivyouliza swali hili dada yetu, tukaona kwamba kwa sababu ni tatizo la kijamii na ni kwamba labda tukisema tulifikishe ili uweze kumjibia kwa upande wake, kuna watu wengi ambao wataikosa fursa kama hii.
ndio, ndio,
Tukaona kumbe ni bora tumkaribishe katika studio yetu ili na wengine waweze kupata faida, kwa sababu ni kitu ambacho kinakumba ulimwengu mzima hichi kitu.
ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo nadhani sijui kama atakuwa bado wameshakinaika kunako hili.
Na amefanya vizuri. Mimi kwa kifupi ni mshukuru na niwashukuru wengine kutufikia kwenye studio, wala hamjafanya kosa.
Ndio.
Mmefanya vizuri. Karibuni sana studio binti yangu, lakini kosa lenu moja,
Nashukuru. Mm.
Ndio.
sijakuta mmemkirimu kahawa. Hii studio ni ya makarimu, hamjamkirimu hata kahawa bwana Ramadhani.
Kwa kweli
Au swala langu kabla hujajibu swala langu, unaweza kuuliza kahawa kwa mwanamke ni halali? Mbona hakuna vijiwe vya wamama kwa kahawa?
yani
Naona vijiwe vingi ni wakina baba ndio kahawa.
ni kweli
Sasa hii kahawa kwa mama hatumii kahawa mama, sijui au siniulize mimi sasa hilo siniulize hilo, waulize watu wa sayansi, labda wana cha kusema, lakini mimi sijaona kosa kwa mama kutumia kahawa.
kiafya labda yana wataalamu wenzao. Ndio.
Mm.
Unasemaje?
Kwa kweli kwa lugha tu fupi tuseme kwamba tumeghafilika na tutake radhi katika hili,
Ndio, ndio.
Mm.
lakini nadhani baada ya hapa kidogo itakuja kahawa yake ili aweze kuipata na kuitumia.
Inshallah khair, inshallah khair.
Inshallah.
Kwa kweli tunashukuru sana, na hapa ni mwisho wa kipindi chetu.
Mm.
Tunakushukuruni sana watazamaji ambao mnaweza kufuatilia katika JAMVI_LA_NASAHA TV. Endeleeni kufuatilia sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.